Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na majibu yaliyotoka kwa upande wa Harmonize kwenda kwa H Baba. Hii ni baada ya mtu mzima H Baba bwana kuzungumza siku ya jana. Kuna interview kadhaa ambazo zimesambaa sana zikimuonyesha H Baba akiwa analalamika na hiki ni kitu ambacho sio mara ya kwanza kumuona H Baba akiwa anamlalamikia Harmonize, ni kama mara ya pili au ya tatu kumuona akiwa anafanya kitu kama hicho. So H Baba bwana amemlalamikia sana Harmonize hususan kuhusiana na issue nzima ya kwamba inakuwaje Harmonize hajampa shout kwanza katika wimbo ule ambao amefanya pamoja, wimbo wa Attitude ambao ulipata tunzo ya Best Collaboration kwa mwaka uliopita katika tunzo zile za Basata na COSOTA, na pia vile vile at the same time ni kwamba H Baba bwana akaja tena akalalamika kuhusiana na issue ya kwamba tokea awepo na Harmonize ni kwamba hajawahi kufanya show yoyote ile akalipwa, na pia vile vile Attitude tokea itoke ni wimbo ambao naye pia ameshirikishwa mule ndani, lakini hajanufaika kwa lolote lile. Kwa hiyo hiyo alidai kwamba sio kitu kizuri na hajapenda, na akasema kwamba ile ni dhuluma kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile amezungumza vitu vingi sana na watu wengi sana huko mitandaoni bwana walikuja juu na wengine wakiwa wanamsupport. Lakini this time around ni kwamba huyu hapa ni shabiki wa Harmonize kindakindaki ambaye amekuja kuzungumzia hili swala. Huyu hapa si mwingine bwana ni Abi Kubanga. Abi Kubanga bwana amezungumza mazito kuhusiana na issue ya H Baba, na pia vile vile hii imekuja kufuatia kwa posti ya H Baba akiwa anamsifia Diamond Platinumz. Kuna posti ambayo Diamond alivyoachia wimbo wake ule ambao ni wimbo ambao unakwenda, wimbo ambao umetoka hivi karibuni wa Diamond Platinumz bwana. Ni kwamba Diamond bwana ameachia ngoma inakwenda kwa jina la Sona, ngoma ambayo amefanya na Nigeria ambaye anakwenda kwa jina la Adekunle Gold. Huyu hapo bwana ni yule baby daddy au mpenzi wa mwanamuziki maarufu pia kutoka huko Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Simi. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya Diamond Platinumz kuachia ngoma hiyo ya Sona ni kwamba H Baba bwana akaja akaweka comment hapo. Na hiyo comment imeonyesha kabisa kwamba jamaa kama vile kuna kitu anataka kuwa karibu na Diamond Platinumz baada ya kuachana na Harmonize, na yale na interview ambayo imekuja akaizungumza, ambao amezungumza maovu ambao amefanyiwa mwenyewe, amedai kwamba inasemekana kwamba maovu hayo ndio aliyofanyiwa na Harmonize. Ni kwamba kabla ya hapo aliweka comment hii kipindi Diamond ana promote ngoma yake hiyo ya Sona, H Baba akaandika kwamba bwana tusamehe, tumekosea nini? Kazi nzuri mpaka uzuri wa kazi umepitiliza nzuri, umepitiliza uzuri leo, silali nasubiri hiyo chupa, ile Diamond Platinumz unamaanisha wewe video za harusi wafiche video, wenye video za harusi wafiche video zao au? Ameuliza hivyo. So hii ni kutokana na kwamba Diamond alitangaza kwamba wimbo wake huo wa Sona bwana ambao amefanya na Adekunle Gold kutoka Nigeria umeshutiwa na director maarufu kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la TG Omori. Bwana, lakini ukiachana hiyo pia vile vile sasa amekuja juu bwana Abi Kubanga baada ya hii issue kusambaa huko mitandaoni, ambapo Abi Kubanga bwana amempa madongo moja kwa moja, amempa madongo H Baba. Lakini Abi Kubanga bwana hapa ametumia tafsida, yani amepunguza kidogo ukali wa maneno na hajamtaja H Baba directly. Yeye alichokifanya bwana Abi Kubanga bwana amemuita Jafe. Amemuita H Baba Jafe kwamba inakuwaje analalamika lalamika na vitu vingine kama hivyo. So H Baba bwana amemuita mwenzi ni kwamba Abi Kubanga bwana amemuita H Baba Jafe. Hebu tumsikilize hapa Abi Kubanga alivyomdondoshia madongo H Baba.
Oya Jafe, oya Jafe. Kipindi nalalamika wenzako tunakula maisha tu bwana Konde Gang. Oya Jafe. Kipindi wanalalamika wenzako tunakula maisha tu bwana Konde Gang.
Maana wewe uishi kulalamika mitandaoni bwana, kila siku unaonewa wewe tu Jaffe. Na Waswahili wanasema kufa kufaana bwana Jaffe, ila watu wote wamerudi Konde Gang na mambo yanaendelea kama zamani bwana Jaffe. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya Abi Kubanga. Bwana afu akauliza hapa chini katika caption kwamba hivi Jaffe mnamjua? Bwana hii imeibua mambo mengi. Watu wamekuja juu bwana, wameanza kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Ronzi amekuja amesema kwamba bwana haya bwana baadaye. Cute Buza anasema bwana kiukweli atakuwa H Baba huyo Jaffe bila shaka. Kuna mtu mwingine anasema Jaffe ndio nani tena? Huyo hapa anaitwa Fatuma 3398 anasema na Jaffe ni nani sasa? Wanayemjua wamtage. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Brown anasema kwamba bwana haya bwana baadaye. Kuna mtu hapa anaitwa Isla Bravo anasema bwana hamna kitu hapo. Anapigwa na jua tu na njaa zake. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Jaffe mindevu kama fagio za chooni. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameuliza Jaffe ni nani? Huyo anaitwa I am Caspiani_TZ. Kuna jamaa mwingine amesema bwana Jaffe ndo nani tena, hebu tuwekeni wazi Jaffe sisi tunamuuliza huku ni nani? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Najma Latifa, huyo amesanuka anasema kwamba bwana Jaffe huyo ni H Baba. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amina Kambi Daughter anasema kwamba bwana H Baba njoo uchukue salamu zako, wewe ndo Jaffe huku. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Wakati wa Kusini anasema kwamba bwana muite bwana Lazaro hapa aje, Jaffe Mandevu aje apate ujumbe wake. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana atajua hajui huyo Jaffe. Jaffe ni Hechimama bila shaka. Huyo anaitwa James underscore Membe. Okay, William Mwengo anasema bwana ila Abikubanga unawaboa sana mpaka basi. H Baba akapotea siku hizi na ndio maana anajifanya kumsema Konde ili arudi mjini. Mambo hayo. Mambo ni moto kwelikweli bwana, huko wabongo bwana wamekuja juu mara tu baada ya kuonekana H Baba akiwa anazungumza katika interview ambayo imesambaa huko mitandaoni akiwa anazungumzia swala zima la kwamba Harmonize amemdhulumu. Sasa hiki kitu bwana, kwa namna moja au nyingine mashabiki wa Konde Gang bwana wamechoshwa na hii habari, kama vile kila siku bwana H Baba amekuwa akimkomalia Harmonize kwamba amemdhulumu. Sasa watu wanasema kwamba bwana kila siku analalamika yeye mitandaoni, hana story nyingine au anatafuta upepo wa kuseleleka hapo. Bwana watu wamekuja na kuweka maoni yao mara tu baada ya moja kati ya mashabiki wakubwa kabisa wa Harmonize Konde Boy Abi Kubanga kuzungumzia hilo swala akiwa amemuita Jaffe. Lakini watu huku mitandao katika comment section bwana wamekuja wamesanua kwamba Jaffe hapo atakuwa anamlenga H Baba low key. So hivyo ndivyo hali ilivyo na mambo kiukweli yamekuwa ya moto kweli kweli, yani sio poa. Na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.